Ni majina ambayo si magumu sana vile. Karibuni sana katika makala Zilizala Viwanjani.
Asante.
Najua wengine bwana ni mara ya kwanza kuja Nairobi, kwa hivyo ukiwakaribisha lazima uweke vitafunio vitafunio hivi. Jina bro?
Naitwa Oliver Ondieki.
Oliver Ondieki.
Yeah.
Nyinyi ndio waanzilishi wa hili kombe.
Yeah, mimi ndio organizer.
Organizer.
Yeah.
Kwanza awamu ya mwaka huu mambo yalikuwaje?
Mambo yalikuwa magumu.
Umesema ni Eric Ondieki?
Oliver.
Oliver.
Yeah.
Oliver Ondieki, eh?
Ondieki. Yeah. Mwaka huu mambo yalikuwa noma sana. Sababu kiupinzani.
Kiupinzani ama kutokuwa na fedha? Wajua kusema noma inaweza kuwa inaashiria mambo mengi.
Kuna jambo mbili.
Inaweza kuwa kulikuwa na ghasia.
Kwanza hali ya game ilikuwa ngumu. Upinzani. Alafu jambo la zimepanda juu.
Standards zimepanda.
Jambo la pili, tukawa na janga la corona ambalo lilirudisha mipangilio yetu nyuma.
Ukilinganisha kando na janga la virusi vya corona, ukilinganisha dimba awamu ya mwaka huu na mwaka uliopita. Mwaka uliopita kulikuwa na hali ya hatari kutokana na janga la virusi vya corona.
Ndio.
Ule mwaka mwingine viwango vinapanda ama vipo wastani tu pale, eh?
Viwango vimepanda. Viwango vimepanda kwa sababu wakati tulianza hili dimba mwaka wa 2012 tulikuwa na timu 16 peke yake. Na kufikia saa hii tumefikisha timu 32. Alafu za wasichana zilikuwa timu 8. Kwa hivyo limepanda juu.
Haya, jitambulishe.
Hata mimi ni mgeni. Eh?
Huja kuja hapa KTN wewe? Sija ku Zilizala Viwanjani?
Nimekuja. Nimekuja.
Bwana useme ni mgeni bwana. Shindo karibu nitakushika tama eh.
Asante sana Hassan.
Karibu sana, jitambulishe pengine kwa wale ambao wasiokujua. Wewe ni nani na unahusikaje na vikombe hivi vizuri vizuri hivi dhahabu dhahabu hivi?
Okay. Kwa majina naitwa Jackie Tonui. Nafanya kazi Betika kwa department ya marketing. Na Betika ndio walikuwa sponsors wa hii tournament ambayo tunaiongelea leo. Hii Chris Oguso Cup ambayo ilifanyika huko Vihiga. Yeah.
Jackie, mbona mkajihusisha na tournament hii? Maanake tournaments ni nyingi,
Ni nyingi sana. Yeah, ni nyingi sana.
lakini mbona mkajihusisha na hii tournament?
Kusema kweli, tuliona ile level ya talent ambayo iko Vihiga County, especially grassroots talent. Yani wale vijana wako nyumbani, wanacheza football, mpira wanacheza kama hobby, lakini hawaichukulii very seriously. Na tulitaka kuwapatia platform ambayo wanaweza kuja wajionyeshe, waoneshe kila mtu kile iko Vihiga na ambayo ni talent ya football. Among one of the countries nimetembea, tumeona talent kubwa sana inatoka huko. So ndio maana.
Mwaka huu, awamu ya mwaka huu imekumbwa na hata si haya mashindano peke yake, michezo kwa ujumla yamekumbwa na virusi vya corona. Sijui nyinyi katika uandalizi wenu, nyinyi katika ufadhili wenu, je, hilo changamoto hiyo pengine iliwaathiri kwa vyovyote vile pengine?
Sana imekuwa changamoto kubwa because mchezo wa mpira ni mchezo ya mafans, ya watu.
Watu bwana, umma bwana.
So hata matimu wakisikia wanakuja kucheza na hakuna watu wanaona, inapunguza moral kidogo. So imekuwa at least 2020 na mwanzo wa 2021 imekuwa ngumu sana kuorganize tournament na kuleta watu, but kama binadamu, kila binadamu tunajuanga kutackle challenge yote ile tuko nayo. So ukifuata zile masheria za Ministry of Health, tunaona bado tunaweza kutana uwanjani, bado tunaweza enjoy hii mchezo tunapenda na tukue safe.
Mnaweka mikakati gani nyinyi kama wafadhili? Manake nafikiri mmejihusisha katika michezo mbalimbali,
Yeah, ni ukweli.
Si soka peke yake. Sijui mmeweka mikakati gani mwaka huu kuhakikisha kwamba angalau manake fedha zenu hizi, hizi fedha zenu hizi Jackie, ni fedha zetu. Kivipi?
Si mimi ndio naekeza, si ndio?
Ni ukweli.
Sasa hizo pesa mnapozipata hivyo, mwaka huu pengine kando na soka, je, mnajihusisha katika michezo mingine?
Ni ukweli.
Na mwaka huu najua tuko katika mwezi tuko mwezi Juni,
June.
Hii miezi 6, miezi 5 ambayo iliyosalia tutarajie nini?
Sasa hata hiyo ni swali nzuri because kama umekuwa ukiangalia mtandao, especially from Ijumaa last week, tumekuja kama Betika na tukasupport team ine ambayo wale wanatake part in the WRC Safari Rally.
Mbio za magari zile za hadhi za dunia.
Yes. Mbio za magari. Yeah, so na unajua WRC Safari Rally ijakuwa Kenya for 19 years.
Naam, naam.
Yeah. So tuliona kwamba kuna Kenyan teams wale wana participate na wanapigana na wale madereva wa uko nje ambayo wako na experience, wako na magari mpya, wako na ufadhili.
Wana uzoefu sana, wana ufadhili.
Na tukasema ni nini kama Betika tutafanya kupatia hawa Wakenya wenzetu push ili wakienda huko kupigana na kushindania hiyo cheo ya ushindi, wasiseme walikuwa na changamoto mingi nyuma yao. So kama Betika tulikuja tukasema, tukachagua timu nne. Moja ni ya Hussein Malik, ambaye ni veteran sana kwa mchezo huu. Kuna Rehan Shah, alafu kuna newcomers Andrew Muiruri na Maxine Wahome. Maxine Wahome ni actually ni mwanamke ambaye anaendesha na co-driver wake pia ni mwanamke. So tuko very happy, tuna support not only Kenyan but hata wanawake.
Oliver, timu 16 kwanza hadi timu 32.
Yes.
Sasa mashindano yameisha na ndio maana tuna haya makombe haya. Mkiongea hapo pembeni huko, mkiwa Vihiga, mkiwa mikahawani na huyo Chris Oguso huyo anasemaje, ili kombe tumemaliza kazi yake ama mwaka ujao kutakuwa na haya mashindano bwana,
Sasa mwaka ujao ndio tunaenda viwango vingine kwa sababu makala haya yalikuwa ya nini ward.
ama tutarajie nini sisi?
Tulianzia kwa ward, alafu tukapanua kidogo tukaenda kwa ward zingine. At least sasa tukaenda kwa sub county. Saa hizi sasa tunapanga makala haya yatakuwa county mzima. Kwa hivyo tumepanga yatakuwa kwa sub county 5.
Kando na huu ufadhili, pengine ungependa pengine wafadhili unajitokeze ama wewe tayari usharidhika?
Ndio hivyo, sio hivyo.
Pesa tayari ushapata, mko sawa tu.
Unajua wafadhili kama hawa wenzetu Bwana Chris na hawa Betika
Ni adimu, hapatikani bwana.
wanasaidia. Lakini sasa utapata changamoto ni kwamba watu kweli talanta ziko kule chini, lakini hakuna wafadhili ambao wanaweza saidia, waige mfano ya hawa, si ndio? At least wakuje wakuze talents, ndio watu waendeleze talanta zao. Unapata wafadhili hawako. Kwa sababu licha ya Chris kutoa tournament, utapata politicians wanatoa tournament yao wakati wanataka nini? Wakati wanataka kura.
Jackie, siku za usoni haswa dimba kama hili, maanake wewe unaangalia Vihiga, hujaenda kwetu Kwale bwana, kuna talanta. Mimi hata labda ningepata ufadhili bwana, singekuwa mwanahabari, ningekuwa kama kina Cristiano Ronaldo. Sijui nyinyi kama wafadhili mkitembea tembea, mnatembea tembea maeneo mengine pia, ama mmeamua tu muangalie tu eneo moja?
Kabisa. Kama Betika na community, hiyo ndio lengo letu.
Maanake ni Betika na community, sio?
Ni Betika na community.
Sasa hii community kwa ni Vihiga peke yake?
Hapana.
Mbona sio community ya Mombasa, huko Nyeri, wapi kwingine? Unajua Siaya.
In fact, Hassan, kama ingekuwa hii maneno ya corona, tulikuwa na mipango ya kufika mbali sana.
Kweli.
Tungekuwa mbali sana by now. But sasa tumejishika tena, tunasema tuendelee, but tutafika kila kona ya hii nchi. Tumeamua vijana na talent. Kama uko na talent na unataka kuieneza, sisi tutasimama nyuma yako kama Betika.
Sekunde mbili za kumalizia malizia. Maana unasikia hata huo wimbo huo ni kuniaga sasa. Sekunde mbili za kumalizia pengine mashabiki wa soka na yote ambaye anakutazama
Nimeona umeongelea Euros na ningependa kusema wakuwe locked kwa platform yetu ya Betika because tuko na vitu mingi sana mzuri ambayo tumewatayarishia in readiness for the Euro Cup.
Oliver, pengine kumaliza malizia.
Kumalizia, nitaomba wafadhili zaidi wakuje mashinani, waige mfano wa Betika, waige mfano wa Bwana Chris Oguso, wakuje mashinani. Kuna talents huko, sio soka peke yake.
Si Nairobi tu, maana ukiangalia ligi kuu ya taifa bwana, unajua ligi hii ya taifa hii ni nzuri, lakini vilabu vingi ni vya Nairobi.
Ndio hivyo. Alafu kuna changamoto huko chini, viwanja hamna. Tunaomba serikali za county, serikali za national government watusaidie, tusaidie waje wajenge viwanja huko, at least watu wapate ma stadium karibu, vipawa zikuzwe. Ndio hivyo.
Kauli ya mwisho pengine?
Mimi napongeza hawa kutuletea.
Mnong'onezie masikio aongeze pesa we na wewe.
Ndio hivyo sasa.
Haya, nipitie mbili tatu kabla ya kutamatisha kipindi. Edwin Kipkorir anasema Uhispania na Poland. Hassan Mosoriot, Nandi County na kutazama kwenye Zilizala Viwanjani. Freddy 10 anasema Spain and Sweden will go through. Ambunya Brian anasema watching the show from Kakamega, kazi nzuri unafanya studio hapo ni Spain na Poland. Mpenzi mtazamaji, huwa anasema daima daima kwamba tusipotilia maanani talanta chipuka itakuwa taswira ile ya mgomba kushindwa na mkungue. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala ya Zilizala Viwanjani siku ya leo, sina la ziada. Kifuatacho ni kipindi cha Jukwaa la KTN na mwanahabari mwenzangu Zubeda Koome, lakini kutoka kwangu Hassan Juma, kwa heri kwa sasa. Tufanye vivi hivi hapo kesho, majaliwa yake Mwenyezi Mungu.